Uliyoionyesha kwangu na wananchi wa jimbo la Nzega. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Nafahamu imani hii ni maana yake ni utumishi na wala sio heshima ya kwenda kuitwa Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Rais, jukumu langu ni kumsaidia waziri wangu, lakini vile vile kama kiapo kilichosema Mheshimiwa Rais, ni kushauri na kukusaidia wewe katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, nataka tu nikuahidi wewe mbele ya viongozi walioko mbele yangu kwamba nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba natimiza yale ambayo yaliyoko ndani ya mamlaka nitakayokuwa nimepewa ili kuweza kulisukuma gurudumu hili la maendeleo mbele. Mheshimiwa Rais, nafahamu sekta ya kilimo. Namshukuru sana Mheshimiwa Spika, alinipa fursa ya kukaa kwenye kamati ya budget, lakini vile vile namshukuru kaka yangu Simbachawene amekuwa mwenyekiti wangu. Kamati ile imenipa elimu kubwa sana ya kufahamu changamoto zinazokabili nchi yetu. Asilimia 60 mpaka 70 ya Watanzania, Mheshimiwa Rais, wako katika sekta hii. Sekta hii ndiyo sekta ambayo mara nyingi umekuwa ukisema kuhudumia wanyonge na kuwatumikia wanyonge. Wanyonge wa nchi hii, Mheshimiwa Rais, wako katika sekta ya kilimo. Ninafahamu changamoto zinazokabili sekta hii kwa kuzisoma katika makaratasi na taarifa tunazoletewa katika kamati na ndani ya Bunge, na sasa nitaenda kujifunza changamoto hizi na kuziona katika field. Mheshimiwa Rais, nikuahidi binafsi nafahamu sekta ya kilimo tumekuwa tukiita tu kilimo cha kujikimu, lakini ninafahamu kwamba kilimo ni biashara, ninafahamu kwamba kilimo ni maisha, ninafahamu kwamba uchumi wa nchi hii ambayo imekuwa ni ndoto yako kila siku kujenga uchumi wa viwanda, ni lazima wakulima wawe na uwezo, ni lazima tuwatendee haki wakulima. Mheshimiwa Rais, nikuahidi na nimwahidi waziri wangu aliyoko hapa, sitakuangusha, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuweza kutimiza wajibu wangu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana, asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, Naibu Waziri wa Kilimo. Mheshimiwa Rais, kwa ratiba hii tumemaliza hapa, lakini Mheshimiwa Rais, kama una jambo, kwa ruhusa, kwa heshima na taadhima, naomba nikukaribishe kama una jambo la kuzungumza kwa viongozi hawa na Watanzania wanaofuatilia tukio hili. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Na pengine naweza nikajua, ambayo pia nitashirikiana na kumshauri makamu wa rais na wenzangu watanisaidia ili tuweze kusaidia muungano wetu uweze kudumu, kwa sababu hatuna choice nyingine, hatuna chaguo nyingine la nchi nyingine mpya itakayotokea zaidi ya muungano wa Zanzibar na Tanganyika na kufanya Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa, mimi na familia yangu tunakushukuru sana kwa kuniteua na kuniamini tena, narudia tena tena, kwa sababu naelewa maana yake. Lakini kuhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba nafahamu umuhimu wa viapo. Mimi ni mwanasheria na ni wakili, naelewa maana ya kiapo. Ukiapishwa leo, utaendelea na kiapo hicho hata utakapokuwa nje ya utumishi. Nitaendelea kuheshimu na kuenzi viapo nilivyoapa vyote, na cha leo hii Mheshimiwa Rais ni kiapo changu cha rais cha tano. Ni jambo si dogo. Nitaendelea kuviheshimu viapo hivi hata nitakapokuwa nje na hata katika uzee wangu. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa George Simbachawene.